Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Naomba basi na nyinyi mtamke kama mimi ninavyosema. Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kibali ulichokiachilia kwa ajili ya maisha yangu.
Ninakushukuru kwa ajili ya kibali ulichokiachilia kwa ajili ya maisha yangu. Niko tayari kusimama kwa niaba ya familia yangu.
Niko tayari kusimama kwa niaba ya familia yangu.
Ee Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Ee Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako.
Mkono wako uko juu yangu.
Mkono wako uko juu yangu.
Sema sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana.
Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana.
Sema hivi nilivyo, familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, jamii iliyonizunguka inanitegemea.
Hivi nilivyo, familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, jamii iliyonizunguka inanitegemea.
Kwa hiyo sitayachezea maisha.
Kwa hiyo sitachezea maisha.
Nina kitu cha kupoteza, ndiyo maana niko hai hata leo, katika jina la Yesu.
Nina kitu cha kupoteza, ndiyo maana niko hai hata leo. Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Wiki iliyopita nilikwambia tulio na vitu vya kupoteza hatuchezei maisha. Sema amen kama unanielewa pole pole.
Amina.
Nataka nifundishe umuhimu wa maombi kwenye familia. Somo linasema umuhimu wa maombi kwenye familia. Umuhimu wa maombi kwenye familia. Umuhimu wa maombi kwenye familia. Maombi ni kitu cha muhimu mno kwenye familia. Familia isiyokuwa na maombi kupotea ni kama unavyoona ua linachanua wakati wa masika, mvua zikinyesha, na linasinyaa jua likiwepo limewaka. Manake maombi kwenye familia husababisha kuchanua kwa familia. Familia iliyo na mtu anayeiombea, hata kama bado inapita changamoto, uhakika wa 100% watavuka kwenye hilo jaribu, kwa sababu wanaye mtu anayewapeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndani ya familia ni nguzo ya kugeuza mabaya kuwa mema. Maombi ndani ya familia ni nguzo ya kugeuza mabaya kuwa mema. Mahali pa mabaya ya kifamilia panahitaji maombi ili mabaya yageuzwe. Usiyoyapenda kwenye familia yaingize kwenye sekta ya maombi, na Mungu aonaye sirini, na Mungu abarikie atabariki. Biblia inasema alikuwepo mama mmoja akazaa mtoto akamwita Yabesi. Maana yake ni mtu tu alikuwepo, wako na familia maskini. Lakini Yabesi alipokuwa akaanza kujitambua, akasema leti Bwana wangu ungenibariki kweli kweli. Akaanza kuomba maombi ya kugeuza umaskini wa kifamilia. Maana yake mahali pa familia palipokabiliwa na umaskini pageuze kwa njia ya maombi. Asifiwe Yesu Kristo. Maana yake kila kuomba ni kugeuza nia ya umaskini kuja kwenye utajiri. Kila kuomba ni kuigeuza nia ya adui. Kwa unapoona kwamba tubadilishe mabaya, tubadilishe mabaya kwenye familia. Hatubadilishi mabaya kwa kwenda kwa waganga, tunabadilisha mabaya kukuja mbele za Bwana ambaye Mungu mwenye miungu aonaye siri anaweza kuigeuza familia ikawa bora kuliko leo katika jina la Yesu. Unataka familia yako iwe bora kuliko leo ilivyo, anza kuiombea familia. Unataka mume wako, ndugu zako, kaka zako au kitu chochote ambacho kipendi kilicho kibaya kwenye familia kigeuke na kuwa bora na kuwa kizuri. Moja ya zawadi unayotakiwa kuwapa ni maombi. Hebu mwambie mwenzako ni maombi. Maombi ndani ya familia ni nguzo ya kutiisha mpango wa adui usitimie. Maombi ndani ya familia ni nguzo ya kutiisha au ya kusimamisha au ya kusambaratisha mpango wa adui usitimie. Kwa mfano, kuna watu nimesikia mtu mchungaji, niombee, unajua kila mwezi wa 4 au kila mwezi wa 9 au kila mwezi wa 12 sisi ni watu wa kuzika. Kama kuna jambo kama hilo, huo mpango wa adui unaweza kusimamisha kwamba hakuna mauti tena kwenye familia, hakuna mauti, kwa maombi ya kumaanisha kuiombea familia. Aliyenielewa sema amen.
Amen.
Kuto kuombea familia Ni hatari kuliko kuoa. Ni hatari kuliko hatari yenyewe. Yaani kwa mfano, unaona hatari kwenye familia kwamba kuna ulevi. Kwa mfano roho ya ulevi kwenye familia ni hatari.